ATV, Amani TV DRC.
Mtazamaji wa ATV, karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Kipindi kinaitwa Nipe Shauri, kipindi ambacho unakuwa ukifuata kupitia chaneli yako ATV. ATV ni chaneli ambayo inakuwa na makao yake nchini Kongo ya Kidemokrasia, mashariki mwa Kongo hii ambayo tunaitaja jimboni Kivu ya Kusini, hapa ndani ya mji wa Uvira. Kipindi hiki Nipe Shauri kinakujia nami Tamnyeke Lubunga pamoja na waalikwa wetu mbalimbali ambao tunakuwa tukiwalika katika kipindi hiki. Katika kipindi cha leo tumepata fursa ya kuweza kumkaribisha ama kumwalika mtaalamu katika masuala hiyo ambayo tumeizungumzia ya Nipe Shauri. Naye si mwingine ni Evangeliste Ndigoza na Katende ambaye tuko naye ndani ya studio na atakuwa na muda mrefu wa kuweza kuzungumzia kile ambacho tumekitayarisha kama mada yetu ya leo. Na bila ukawia, mada yetu ya leo inazungumzia kuhusu hatari ya kuharibu mbegu kati ya kijana mvulana na kijana msichana. Hapo tutakuwa tumezungumzia mengi, utafahamu mbegu gani ambayo tunakuwa tukiyazungumzia hapa. Na bila kukawia, acha nikujuze tu ya kwamba kwenye kamera tuko na kijana Mercy ambaye ndiye anaendelea kufanya kila ambacho kiwezekanalo ili kwamba mpate kutuona maeneo ya Ulaya, Marekani huko Australia, maeneo ya huko Canada, maeneo ya huko Uganda, Tanzania, Burundi na eneo nyingi tu, Ufaransa na maeneo mengi duniani pote ambako mnatuona. Bila kukawia, acha nimkaribishe Bwana Ndigoza na Katende. Jambo,
Jambo tena kiongozi,
tunasema karibu tena ndani ya studio ya ATV. Sijui unajisikiaje?
nami ninazidi kukushukuru mara tena, kwa sababu ni mimi ndiye ninatakiwa kukushukuru.
Sawa, leo tunazungumzia kuhusu hatari ya kuharibu mbegu kati ya kijana mvulana na kijana msichana. Tuambie kwanza, labda wewe mwenyewe ungejifungua. Tumesema wewe ni Ndigoza na Katende Evangelist, ungetufungulia vizuri wakujue zaidi wewe ni nani,
Mimi ni kama vile umetangulia kunitambulisha, ninaitwa Ndigoza na Katende Evangelist, nikiwa mshiriki wa kanisa la 20e Seka, yaani 20e Communauté Évangélique au Centre de l'Afrique.
wapi hapo?
Ni maeneo ya Kasenga hapo mtaa wa Kasavubu, ndipo ambapo tunakuwa na kanisa pale.
Sawa, tunashukuru sana na tunasema tena karibu ndani ya studio ya ATV. Ni mara yako ya kwanza kukaribia hapa na haitakuwa mara ya mwisho, kwa sababu tutakuwa tumekualika mara kwa mara ili kwamba upate kupana shauri kwa wa vijana, wa baba, wa mama na wengine watu ambao labda walikuwa wafahamu kile ambacho unakuwa ukifanya kama mtaalamu katika masuala hiyo. Leo tutazungumzia hii mada ambayo tumesema hapa. Tuambie sasa hatari ya kuharibu mbegu kati ya kijana mvulana na kijana msichana. Labda kwanza watu wangefahamu mbegu gani tunazungumzia,
Asante sana kwa swali ambayo unaulizia kufuatana na mada yenyewe ambayo inasema hatari ya kuharibu mbegu kati ya kijana mvulana na msichana. Unajua ya kwamba mbegu ambayo tutaenda kuizungumzia si mbegu ambayo wengi wanaifahamia kama vile mbegu ya maharagwe, mbegu ya karanga, mbegu sijui ya mpapai. Mbegu ambayo nitaenda kuizungumzia hapa ni mbegu ambayo inaenda kuonekana kwamba ni chembe ambazo zinaenda kutoka kwa kijana mvulana, na wakati zinajigonga kwa msichana, mara moja yanaleta kitu ambacho kinaitwa mimba,
na baada ya mimba inaleta mtoto, yaani ndio mbegu tunazungumzia hiyo.
naleta mtoto ile mbegu. Ndiyo, asante.
Naam, mtazamaji, nafikiri unasikia vizuri hapo na unamfuata vizuri Bwana Evangeliste Ndigoza na Katende. Tunakujuza kwamba tuko Uvira, mashariki mwa Kongo. Namba zetu ambazo ukipendelea kumtafuta Evangeliste Ndigoza na Katende ili kwamba apate kupatia mengi, unatumia namba hizo zetu hapo chini. Wakati unatutafuta sisi tutampata na utapata jibu ambayo anaweza akakupatia kwa kupenda kujua shauri. Basi Ndigoza na Katende, umesema hivyo, tuambie sasa, kijana au baba Mkristo, je, anaruhusiwa kutumia kondomu?
Ndiyo swali hilo.
Na je, ni kosa kwa kutumia hiyo kondomu?
Swali hilo ni swali kubwa sana. Unajua, mtu anapoitwa Mkristo na kusikia eti kijana au baba Anayeitwa Mkristo kutumia kondom ni kosa kabambe, tena haifai mbele za Mungu. Biblia yenyewe inaeleza mambo mazuri. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu ambacho kilikuwa kitabu cha kwanza kimeandikwa na Musa, kwa sura 38 vesi ya 8 hadi 10, hapo utagundua ya kwamba kuna habari kubwa ambazo zilikuwa ni habari za historia za huyu ambaye tunamuona anaitwa Yuda. Yuda alikuwa na wanaye, na wakati alikuwa na wanaye, ilifikiria kipindi mtoto wake mkubwa alifariki, na alipofariki alikuwa na mwanamke, ikambidi yule mwanamke akabaki kuwa mjane. Na ilipoonekana binti huyu au mama huyu anaonekana kuwa mjane, ikamugusa Yuda kuambia kijana wake wa pili ambaye alikuwa anaitwa Onani, akamkaribisha, akamwita, akamwambia Onani, ingelikuwa vema kwa sababu mkubwa wako tayari ameshafariki, nawe nenda ukaingie katika nyumba mkubwa wako ukafanye nini?
Umzalishe.
Ukamzalie, yaani umjazie uzao.
Ndio ile tunasikia watu wanakuwa wakisema kumpiana.
Kumpiana ndiyo kwa asilia za huku kwetu Afrika na sio Afrika tu.
Ndio.
Sasa wakati huyu Yuda alimwambia huyu Onani, nenda ukaingie ndani ya nyumba ya nduguye ukamletee uzao. Onani kweli alikubali, lakini kwa hali ambayo alikubali haikukuwa kukubali kwa kutaka kama vile baba alivyokuwa akipenda. Onani aliingia kwa nduguye, na unaposhuka kwenye maandiko hapa kwa vesi ya 9, Onani Biblia inasema alimjua ya kwamba alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipokuwa akiingia kwa mke wa nduguye ili aweze kuzaa naye, hakukuwa anafanya jambo ambalo baba Yuda alikuwa anataka litimizwe kwa mke au kwa mwalikazi. Huyu Onani ilikuwa nafikiria kipindi wakati wa kufanya jambo lile, yeye alikuwa anawekeza chini. Na alikuwa anawekeza chini, yani alikuwa na mwanga ile chembe chembe au ile mbegu ambayo tunaigusia chini, kuiweka ndani ya mwili wa mke.
Ni mwanga chini kuliko kuiweka ndani ya mwili ya mwanamke. Ndio.
Sasa hii jambo likawa chukizo mbele za Mungu, na kweli Mungu hakufurahishwa na hili jambo. Unaposoma kwa vesi ya 10 hapo utagundua ya kwamba kwa sababu hili tendo lilimchukiza Mungu, Mungu alifanya jambo la kumudhihaki huyu kijana Onani, na mara moja akamwadhibu na kijana kafariki.
Yaani Mkristo apashe vaa hiyo kondomu. Sasa kwa nini asiivae wakati anajua huyu mtu labda ana magonjwa, labda kuna kwa kitu fulani, nikionana naye bila kondomu nitambebesha mimba, labda hiyo haiwezi kumsaidia Bwana Ndigosa?
Ni kosa kabisa. Asante sana, unaniuliza vitu vizuri sana. Unajua tutatembelea maandiko kwa sababu sisi ni wainjilisti.
Yeah.
Unapofungua Wakorinto wa kwanza kwa sura 10 na vesi ya 23, au ukirudi tena kwa hiyo Wakorinto wa kwanza sura 6 vesi ya 12 inasema hivi: vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifahavyo. Yaani kwa kijana ambaye anajiita Mkristo au kwa baba ambaye anajiita Mkristo, kwa kutumia kondom ni halali kwa binadamu, kwa sababu wale ambao wameleta hali ya kondom wanajua sababu na wanajua mafaa. Ndio maana Biblia inasema vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo kazi. Wakati kijana Mkristo anachukua kondom, ana faida gani tena?
Hapendi azae, hapendi akamate magonjwa, labda ni mwa hiyo njia
Sasa najua ya kwamba mtu kufikia kusema au afanye ndoa, tendo la ndoa, cha muhimu zaidi ni kupata mtoto, aitwe baba, aitwe mama.
tendo la ndoa, labda anapenda ajifurahishe tu, hapendi kuzaa.
Kujifurahisha namna gani? Na unaposhuka hapo, kama vile unasema yeye ajifurahishe, kwa vesi hii hapo kwa 23 hapo kwa Korinto wa kwanza 10 inasema hivi kwa 24, mtu asitafute faida yake mwenyewe, Mbali na ya mwenzake,
Yaani arizishe na ule mwenzake na.
arizishe na yule mwenzake. Biblia inasema yale, arizishe na yule mwenzake. Sasa wakati anasema yeye ni kujifurahisha, hamna faida.
Ndio. Labda mwenzake alikuwa apenda abebe mimba azae, labda alikuwa apenda naye wasikiane vizuri.
Aha, aitwe ndiyo, aitwe baba mama mtoto, au na yeye baba aitwe baba.
Sawa. Tunashukuru sana mtazamaji wa ATV. Tuko na mtaalamu hapa ambaye mnamsikia na mnamuona, anaitwa Evangeliste Ndigoza na Katende. Mnamsikia anatoa shauri kwa wababa, wa mama, wa kaka, wa dada. Msikie vizuri shauri hapa. Unajiita Mkristu, unajiita nani, mwimbaji nani, kisha unavalia hiyo kondomo na unajiita Mkristu. Na unapenda hiyo mambo ya kuonana na mwanaume ama mwanamke. Basi mtazamaji, tunaendelea na maswali yetu ili kwamba tusikie kile ambacho mtaalamu atatufundisha hapa katika kipindi Nipe Shauri. Bwana Evangelist Ndigoza na Katende, baada ya hayo tuambie, kutoa mimba, je, inaweza ikasababisha mtu kutokuzaa ama mtu kufikiria kutokuzaa ama kuwa ngumba kama gisi tunakuwa tukisikia?
Ndiyo, hiyo ni kweli.
Nayo iko katika Biblia.
Hiyo nitakuonesha mwangaza, kama vile wasikilizaji na wale ambao wanatufuata kwenye runinga, nao inaweza kuwagusa na kuelewa ni nini.
Ndio. Kuwasaidia.
Unajua, mtu kutoa mimba kweli inaweza ikasababisha ugumba. Unajua, Mungu kwa kumuumba mwanamke alimwekea mipangilio ya uzao. Kuna wale ambao Mungu amewapatia uzao, atafikisha watoto 10, watoto 6, watoto 2, watoto 3, na ile inaonekana hata katika jamaa.
Ndio.
Sasa uende kugundua ya kwamba mtu ambaye Mungu alimpangilia ndani ya tumbo yake, maishani mwake mote atazaa tu mtoto huyu mmoja tu.
Mtoto mmoja.
Sasa inakia fikiria anatosha mimba ambayo aliipeleka kwa hali ambayo ya mazingira sijui ya hai, anatosha ile mimba.
Ya mazingira tu ya ndio.
Pengine vijana wengine wa mtaani hawajui kama yule binti ametoa mimba. Sasa yule binti wakati Mungu amemwekea ndani ya uzao wake mtoto mmoja, tayari ameshaharibu ile mimba ya kwanza.
Huyo mtoto ndio
Anabaki tu hivyo, anabaki hivyo, inafikiria kijana aolewe sasa.
anasubiri aolewe sasa.
Kijana mwingine anakuja, anajua huyu ni dada mzuri, binti mzuri, anakuja kumuoa. Kumbe hajui ya kwamba yule dada ameshawahi kufanya nini? Ameshawahi kutosha mimba. Anamuoa yule binti, anatosha mali, wanaishi, wanaishi, wanaishi. Huku kijana anajua tu iko na atajua atabeba mimba.
Mke wangu atabeba mimba tu.
Sasa nafikiria mwezi, mwezi, mwaka, binti abebi mimba.
Mwaka, miaka 2 5, ndio
Mwisho inakuwa kijana inabidi atafute aoe mwingine.
niowe mwingine tu.
Sababu gani? Yawezekana yule binti ile mimba ambaye aliitoa ndio ilikuwa ni zawadi yake ile.
Ndio.
Sasa tayari ameshaitoa, inaweza sababisha kuwa ngumba.
Yaani ni kuambia kama hairuhusiwi mtu kutoa mimba, inaweza kusababisha mambo mabaya.
Si vizuri kutoa mimba, ni afadhali unabaki tu na ile mimba.
Sawa, tunashukuru sana mtazamaji wa ATV. Unasikia mtaalamu katika masuala ya kushauria vijana wa mama wa baba, acheni na mambo ya kutoa mimba, na wengine wanafariki hata kufariki.
Ndio kwanza hayo yote yako kwenye mazari, anafariki ni wengi.
Tunasikia ametoa mimba anafariki, amefanya hivi ni labda tunaweza tukakuunga mkono Bwana Evangelist Ndigoza kwa sababu tunakuwa tukishuhudia, unasikia binti fulani alikuwa anatoa mimba akafariki, na hiyo nipe shauri sasa. Tuambie, mtu anabeba mimba angali mtoto mdogo, binti wa miaka kama 17, gisi wa binti wangali na wanachipuka chipuka, anavamia vamia wanaume, mimba pa hapana, nitoe tu kwetu hawatajua ningana.
Nachipuka chipuka, ndio ya umri kuonekana. Shauri langu ambalo naweza nikaseme, si vizuri kubomoa ile mimba. Unapofuata maandiko matakatifu kwa hii kitabu ambacho kimeandikwa na huyu Musa, Kutoka sura, yaani kupata mume mzuri, inakuwa soria kwake kwa kuhadisia watoto. Mimi niliweza zaa nikiwa na umri fulani, na mara mingi hii nimeshawahi kuigundua. Kuna mtu mmoja, mama mmoja amewahi kumuuliza mwenzake, wewe kwa kufikisha huyu zao ulianza zana na umri gani?
Mbele hivi wakati wa Mobutu, wakati wanakuambia mimi nimeolewa na miaka 14.
Anakuambia sema na miaka Lakini hatushauri sasa hawa binti kwa sababu tunazungumzia hii umri, nao waende katika ile njia.
15. Hapana. Kuolewa ndio. Hapana.
Ni hali tu ya kuwashauria wazazi wakati binti anaonekana kupeleka mimba, asimshurutishe, wasitoshe, ameshaibeba.
Wasiitoe kwa sababu aishaibeba, na wakati hajaibeba mshaurie aachane na hiyo maswala kabla miaka haijafika.
Maswala. Ndiyo, Na kutembelea ile somo ambayo inasema usiue.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yule binti wakati wewe baba au mama unamshurutisha mtoto aitoe, tayari na wewe umeshaua.
Umeua. Binti ameua, wewe umeua, nyinyi wazazi mmeua.
Si yeye peke yake Ndio. Asante.
Sawa, tunashukuru. Tunaendelea kumalizia malizia swali yetu ya mwisho katika kipindi Nipe Shauri ambayo tunakuwa tunayo hapa kunako masafa yetu ya ATV. Naona watu wengi ambao wako Ulaya, Marekani na wengi wanatufuata kwa wakati huu. Tuambie sasa, nini inaweza ikawa wewe kama shauri lako la mwisho kuhusu kile ambacho tunakuwa tukizungumzia kwa saa hizi? Nini inaweza ikawa shauri yako ya mwisho wewe kama mtaalamu wa maswala hii ya kushauria watu kuhusu hiyo maswala ya hatari ya hatari?
Kwa wale ambao wanaitwa wavulana na wasichana, Mungu awasaidie wakati mnakuwa wanandoa, mtembelee maagizo ya Biblia kama vile inavyosema, enendeni ulimwenguni muijaze dunia.
muijaze dunia,
Hapana kwenda kuijaza kwenye mifuko hii ambayo tumeenda kuiona wengi wanaenda kuwekeza
Na kondom.
Kondom. Na shauri lingine ni kushauria vijana waepuke hali ya utoaji. Unajua kuna hata binti ambaye hakukuwa na mawazo ya kutoa mimba, anashawishiwa Toa tu.
Toa tu hayo, rafiki yake nini, mie nilitoaka, mie nilifanya hivi.
Kumbe kwa shauri hilo ni lazima kuikemea. Ikiwa wewe ni binti au binti anamletea kijana, mimi tayari nimesha chukua mimba, nimeona ni afadhali kuitoa, wazazi wangu ni wakali.
ATV, Amani TV DRC.